E bwana, msanii Diamond Platnumz amekanusha tetesi za video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha yuko na mwanamke ajulikanaye kwa jina la Rita ambaye inasemekana yuko naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Sasa Diamond ameweza kupinga hilo, lakini pia haswa haya yote yametokea ni mara baada ya Mange Kimambi ambaye pia ni mtu wa karibu ambaye anaonekana kama ni haters wa Diamond ama Zuchu, kwa sababu yeye ndiye ambaye alisambaza hizi video na alisema kwamba huenda Diamond akaweza kulijua, ndio maana aliwahi kuziachia hizo clip. Na kwa mujibu wa Diamond anasema kwamba huyu ni mwanamke ambaye alitembea naye toka mwaka 2023, na kama unaifahamu wimbo wa My Baby, basi huyu mwanamke ama Rita ama mrembo ama binti alionekana katika hiyo video kama video vixen. So nadhani pale ndipo safari yao ya mahusiano yalipoanzia. Diamond kama Diamond ye mwenyewe amethibitisha kweli alikuwa naye katika kimahusiano na alishawahi kumwambia mpenzi wake ambaye yuko naye sasa hivi, tunamzungumzia Zuchu, kwamba alishawahi kudeti na huyo mrembo. So huenda ikawa sio kitu kipya kwa Zuchu, lakini ukiangalia ile video ambayo Mange Kimambi ameweza kuiposti, basi utaamini kwamba ni kweli ya kitambo, kwa sababu ukimwangalia huyu mwanamke wa sasa hivi, I mean huyu mrembo Rita sasa hivi alivyo na vile ambavyo anaonekana katika ile video, basi moja kwa moja utaona kabisa dhahiri shairi kweli ile ni video ya kitambo. Lakini Rita aliweza kupata mimba ya Diamond, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimba ikaweza kuporochoka, yani ikaweza kuharibika. Kwa hiyo hakufanikiwa tena kuwa na mimba zaidi, kwamba mimba iliweza kutoka. So video nyingi sana za Diamond akionekana na huyu mrembo ambazo zimevuja, na mrembo mwenyewe anakuambia kwamba yeye ndiyo Mrs Nasib Abduli Isaac Juma. Yeye anasema yeye ndio Mrs Nasibu Abdul Isaac Juma. Sasa Diamond bwana, kama nilivyokuambia, Diamond aliweza kuandika katika Instagram yake upande wa Insta story kuhusiana na hii video clip ambayo imeweza kusambaa mitandaoni ikimwonyesha yeye na huyo mrembo Rita. Diamond amesema hivi: nimeona kuna clip zinasambazwa mitandaoni zinazonihusu. Clip hizo ni za zamani mwaka 2023 na ni za zaidi ya miaka 2 nyuma, ambapo ndo 2023 yanayozungumza Diamond. Na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka 2 sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na takriban na taratibu za kisheria zinafuata. Shukran. Yaani kwamba huyu mrembo ama huyu mwanadada ambaye pia anasemekana pia ndio mrembo ambaye alikuwa na ujauzito Diamond, ni kwamba alifanya kama kuweza kumblackmail Diamond kwa lengo la kuweza kupata pesa ama kufanya biashara. Kwa sababu gani? Mange Kimambi ni mtu ambaye amekuwa akinunua story katika app yake, so huenda kwa jinsi ambavyo Diamond anasema kwamba hizo ni clip za kitambo miaka 2 iliyopita, kwa hiyo 2023 mpaka sasa hivi 25, almost 2 years ambayo imesogea. Kwa hiyo huenda Diamond akawa anamaanisha kwamba huyu mrembo amelipwa na Mange Kimambi so far kwa ajili ya kuweza kupata mtonyo, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa akifanya hivyo kwa watu kumletea taarifa and then yeye anawalipa. Kwa hiyo tunaweza tukaamini ama tusiamini, lakini pia tujiulize kwamba kwa nini mwanadada amefanya hivyo, lengo lake ni nini? Basi huenda lengo lake ni kumchafua. Kwa hiyo Diamond ameshafikisha hii kesi katika sehemu husika ili taratibu zote ziweze kufikiwa. Tukirejea kwa Mange Kimambi, Kwa sababu Mange Kimambi bwana aliandika vitu vingi zaidi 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 zaidi. Mange Kimambi bwana aliposti kuhusiana na hiyo taarifa. Sasa nakusomea kile ambacho Mange Kimambi aliposti na baadaye hizo video. Sasa ndugu zangu, inabidi habari iende hewani usiku huu, maana ni usiku wa kuamkia leo, maana nimeona Diamond kafuta posti aliyomwandikia Zuchu siku ya Valentine's Day, which means kuna mtu akashamshtua kuwa nimemletea bomu kali. Nimeletewa bomu kali. Sasa hapa nikichelewechelewa Diamond ataniwahi. Sasa ndugu zangu, kabla sijaposti, naomba kwanza atafutwe mamake na Zuchu haraka sana, akamwahi mwanaye, yani ampakate kwanza kama alivyompakata siku aliyomzaa, then ahakikishe haingii kwenye app wala subscription channel tena, asiende peke yake, aende na wana mama wa kumsaidia kumtuliza Zuchu, maana leo mambo ni mazito. Watafutwe watu wazima wakamshikilie Zuchu, anaweza kujidhuru. I say leo hata leo nashindwa kumuita King'ang'ana, maana roho ya huruma inanijia. Mama Dangote, kaa tayari, hakikisha Zuchu havunji vitu humo ndani leo, yani kavae taiti mama, ulinde vitu vya mwanao humo ndani. Queen Darleen asutwe leo jamani, maana yupo kwenye mavideo kujitia anampenda King'ang'ana na hawa watu, kumbe anamng'ong'a. Ricardo Momo, Idi Santos, wote hawa wanamng'ong'a King'ang'ana na wa watu. Haya jamani, wahini kwenye app na kwenye subscription channel ya hapa Instagram. So hayo ndio aliyoandika Mange Kimambi, and then baada ya muda mfupi tukaona video clip zikitrendi zikimuonesha Diamond na huyo mwanamke ambaye alimpachika mimba kwa mujibu wa Mange Kimambi, lakini pia picha zinaonesha hapo alimpachika mimba. So na mimi pia nitakuonesha hizo video za huyo mwanamke akiwa na Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz, na video akisema kwamba yeye ndiyo Mrs Nasibu Abduli Juma, yeye ndio Mrs Nasibu Abdul Juma. So kupitia haya yote unaweza uka comment, lakini pia nimependa the way ambavyo Mwijaku alivyoweza kukaa upande wa Diamond akisema kwamba anaungana na Diamond kwa sababu ye mwenyewe ishawahi kumtokea video zake za faragha ziliweza kusambazwa mitandaoni kwa lengo la kuweza kupata pesa. Kwa hiyo huenda Diamond yuko sahihi. Kwa hiyo Mwijaku ni moja kati ya watu ambaye pia aliweza ku appreciate na kuunga mkono kwa jitihada ambazo Diamond ameweza kufanya kwa ajili ya kuweza kujilinda haswa kuhusiana na brandi yake. Mimi naitwa African Voice, unaweza kudrop kwa kushusha ujumbe wa comment, sehemu ya comment and then mimi nitapita zaidi. Bye bye.